Hii ni Al Huda TV na mimi ni Muhammad Kanjali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Tuko hapa katika mjini kati Bujumbura, sehemu maalumu sana nzuri yenye kupendeza, yenye ardhi nzuri, yenye kunaweza ukawaleta watoto wako wakatabasamu na kufuraha na kufurahi. Hii ni Jardin Public ambayo ni sehemu nzuri sana, na leo ni siku rasmi ambayo ni siku ya Eid ambayo ndugu zetu kutoka katika nchi jirani ya Canada waliweza kukusanyika kwa kuwakusanya watoto mayatima kutoka katika vituo vitatu vya mayatima. Kituo cha kwanza cha Kadhi Sheikh Hassan Nyamweru cha Buyenzi, watoto mayatima tayari wako hapa, lakini pia kituo cha pili kutoka Kagwema kwa Bwana Ramadhani na kenyewe pia kiko hapa, na kituo cha tatu ni kutoka Buterere maeneo ya Kiyange, na wao wako hapa kupitia nguvu kubwa, na mmoja na mwakilishi wao na mmoja katika watu ambao aliotoka mbali mpaka kufika hapa, na yeye amekuja kufurahi na kutabasamu pamoja na kuchangia na watoto mayatima. Mwakilishi kutoka Canada naye si mwingine ni dada yetu, mama yetu Belize, naye yuko hapa na atafurahi, tabasamu lao lili kubwa sana. Lakini ripoti ya leo itaendeshwa na Sheikh Muhammad Kanjali, atakuwa pamoja nasi kupitia Al Huda TV Burundi. Mengi zaidi Kanjali anaturipotia kwa undani zaidi.
Laidi ya pili, laidi kubwa ambapo alhamdulillahi rabbil alamina dada yetu Bibelize kutoka Canada na mama yetu ambao ni mama yake, tukishirikiana na kadhi wetu ambaye anamiliki kituo cha mayatima Buyenzi, Mheshimiwa Sheikh Hassan Nyamweru. Tumekuwa hapa na watoto mayatima vituo vitatu. Kituo cha kwanza cha Kagwema kule kwa Rama, kituo cha pili Kiyange na kituo cha tatu ni cha kwa Mheshimiwa Sheikh Hassan.
Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema.
Wako wapi wanadamu wenye kujituma kuwalea yatima? Baridi mwilini wanatetema, jua kali la wachoma, mwili umepata homa, sauti kali za lawama, wanalalama, hakuna kuwatazama, wanatia huruma. Matajiri mlojaliwa neema, hebu fanyeni wema japo wa takrima, mtalipwa na Mola Karima hapa duniani na kesho akhera mtapata heshima.
Ndugu tuwapende kuwajali sana, wasiwe wapweke kupata jeraha. Adina Mtume ametuhimiza kuwasaidia, tutajaliwa kuwasaidia, tutajaliwa. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema.
Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salati, hayya.
Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema, tuwape.
Furaha kubwa sana ya kufanya sikukuu ya Eid pamoja na watoto wetu hawa yatima kama ilivyokuwa kawaida yetu, kwa ufadhili kutoka nchi ya Canada ikisimamiwa na dada yetu Dabelize pale na mama yetu pale Hajati Alia pamoja na wasimamizi ambao wanawaleeni. Ni kawaida leo ni mwaka kadhaa ambao kila siku ya Eid tunakusanya vituo vitatu kama mlivyoona kwenye pankarte. Kuna kituo cha Kagwema, kuna kituo cha Kiange na kuna kituo cha Buyenzi kwa shekhe wetu Haji Hassan Nyamweru. Kwa hiyo hii imekuwa ni kawaida kila mwaka tunakusanyika hapa, na alhamdulillah mwaka huu tumepata bahati kubwa sana. Yule dada yetu ambaye anaishi nje ndo wanatutafutia uwezo wa kupata vyakula, vinywaji, mnaona pale kuna michele tena mtaondoka navyo na vyakula ambavyo vinakuja hivi sasa. Amekuja yuko hapa na baadaye mtamuona, mtamsalimia na mtamuombea dua insha Allah. Kwa hiyo tutakuwa hapa, tumemaliza kuswali swalatu dhuhuri na mnapumzika kidogo, tunasubiria gari ya vyakula ije tule tufurahi. Na alhamdulillah nafikiri mmeona kwenye television ya kwamba wamekuwa hapa kuanzia asubuhi, watoto wetu wamecheza, tumeleta makocha, wamefanya sport, wamekimbia kimbia, wamecheza mpira. Kwa hiyo ni furaha kwenda mbele. Na hili jambo ndugu zangu Waislamu ambao mnanifuatilia na mnaniona, ni jambo likubwa sana. Labda dada yetu Dabeliza anaweza kuwa anaona kwamba ni kitu kidogo anafanya, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo likubwa sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba inna liyatima idha baka, hakika mtoto wa yatima anapolia duniani, mtoto ambaye ni yatima anapolia duniani, ihtazza arshu rahman, kile kiti cha enzi huwa kinatikisika. Allah anauliza hali ya kuwa anajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu akiuliza si kwamba anataka kujua kitu ambacho alikuwa ajui, hapana. Anauliza lakini anajua. Anauliza anasema ya kwamba nani ambaye ni sababu ya kiti changu cha enzi kutikisika? Wanamwambia malaika, ya Rabbi, kuna yatima duniani, kuna mtoto yatima duniani amepigwa, ametizama vibaya, ametumikishwa kazi za nguvu, kwa hiyo amesononeka akalia. Allah tabaraka wa taala juu ya mbingu saba anasema maneno, anasema wa biizzati wa jalal, na hapa kwa cheo changu na utukufu wangu. Allah ndo anaapa, anasema la ubkiyanna man abka, ntamliza, ntamtesa, ntampa masononeko binadamu yoyote ambaye atakuwa ni sababu ya yatima kulia duniani. Wala udhikanna man adhaka, hapa ndo nakusudia, na nitamchekesha, nitampa furaha, nitamuongozea mambo yake, nitakuwa naye yule ambaye atakayefanya geste yoyote wala aksio yoyote ikamfanya mtoto wa yatima afurahi na acheke. Ndo jambo ambalo dada yetu Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri ametufanyia hapa. Watoto wamekimbizana, wamefurahi, wamefanya sporo, wamecheka, na baadaye kuna pilao nzuri, kuna juisi pale na maji tutakunywa tufurahi. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambarikie dada yetu, ampe maisha marefu na amjalie uwezo mkubwa ili azidi kutufurahisha. Tuseme amina. Na mama yetu bila kumsahau, ambayo yeye ndo msimamizi mkubwa wa mambo kama haya, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amjalie umri wa kheri, amjalie ampe umri mrefu, amkinge na maradhi makubwa na madogo, amjalie ampe mwisho uliokuwa mwema. Na nyi watoto vile vile inshallah tunawahusia, mko na walezi wenu ambao wanawatazama, wanawaangalia, wanawaleeni, msiwaangushi jamani. Mwe watoto wema, wakiwakataza kitu acheni, wakiwaamrisha kitu fanyeni. Yani mwe watoto ambao mtakuwa watoto wa mifano. Na mtoto yatima si kwamba ni mtoto ambaye hafai, hapana. Wewe mtoto unaweza kuwa labda ulikosaga baba na mama, au baba au mama, unaweza ukajituliza vizuri, ukafata masomo yako, ukawa mtoto unaheshimu wakubwa zako, ukasoma, na baadaye Mwenyezi Mungu akaja kufanya mtoto wa ajabu duniani. Inawezekana? Inawezekana? Inawezekana. Na wewe ukaja ukawa unasimulia, bana, msioni mimi niko kadha, mimi nimelelewa na vituo vya mayatima, ukaja na wewe kusaidia jamii. Na ndio kitu ambacho tunataka Waislamu. Tunataka nyi msome kizungu na dini, tunataka baadaye msome masuala ya métier, msome masuala ya kazi. Utakapokuwa mkubwa na wewe ende ujiendeleze, na wewe utafute watoto ambao hawana wazazi kama na jinsi wewe ulilelewa, na wewe vile vile ulee wengine na wengine walee wengine, Ili siku ya kiyama tuje kulipwa malipo yaliyokuwa makubwa. Kulea yatima ni thawabu kubwa sana. Mtume anasema ana wakafilu liyatimi fil jannati kahatain, mimi na anayemlea yatima peponi tutakuwa hivi. Alivyosema Mtume haya maneno alifanya hivi, wa ashara biusubuaihi asababati walwusta, Mtume akawaashiria na vidole vyake viwili hichi na hichi, akasema mi Mtume na ule ambaye anamlea yatima peponi tutakuwa hivi. Manake Mtume anaingia peponi na we mlezi wa mayatima unaingia peponi. Kwa hiyo sisi ambao tunalelewa tufanye bidii, tusome, baadaye tuje kujiendesha kimaisha, na sisi tulee mayatima kama tunavyoelewa. Tuko tayari inshallah. Basi Mwenyezi Mungu atusaidie, atuwezeshe, na inshallah taala tutapumzika hapa kidogo, tunasubiria gari ya vyakula inakuja ili tuweze kuchangia chakula. Baadaye tutafanya dua, baadaye tutahoji watoto, mnasikia aje kuhusu hili jambo ambalo mama yetu na dada yetu wanatufanyia kila mwaka, mnaomba dua gani? Vyote hivyo ambao tutakuja kuwaelekeza inshallah taala. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Wape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo.
Na punde tu wamemaliza kula, alhamdulillah, chakula kizuri, pilau nzuri mashallah, wamekunywa juisi, wamekunywa maji kama mlivyoshuhudia. Na hivi sasa dada yetu anataka kuwagawia zawadi ili tuweze kuagana vizuri inshallah. Tamuomba dada yetu aanzie kule juu, anakuja taratibu, anampa kila mtoto pipi na pesa faranga 5,000 inshallah. Mungu amlipe kila la kheri dada yetu.
اللهم إنا نسألك خير هذه ليلة فتحها ورزقها
Amin.
ونورها وبركتها وهداها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك وبليز.
Amin.
اللهم بارك وبليز.
Amin.
اللهم بارك وبليز برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
اللهم بارك نرجل آليا.
Amin.
اللهم بارك نرجل آليا.
Amin.
اللهم بارك نرجل آليا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
وصل اللهم على سيدنا محمد.
Sallallahu alayhi wasallam. Mashaallah. Ameombea dua Dabelize na Bi Alia insha Allahu taala. Nani mwingine insha Allah?
Inna nas'aluka imana mustaqima.
Amin.
Wa fadlan daima.
Amin.
Wa nadhira rahma.
Amin.
Wa aqla alkamila.
Amin.
Wa ilman nafi'a.
Amin.
Wa qalban munawwara.
Amin.
Wa tawfiqa al-ihsan.
Amin.
Wa sabran jamila.
Amin.
Wa ajran azima.
Amin.
Wa lisanan dhakira.
Amin.
Wa badanan sabira.
Amin.
Wa rizqan wasi'a.
Amin.
Wa sa'yan mashkura.
Amin.
Wa dhanban maghfura.
Amin.
Wa amalan maqbura.
Amin.
Wa du'aan mustajab.
Amin.
Wa liqa'an nasib.
Amin.
Wa jannatal firdaus.
Amin.
Wa na'imal muqima.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa qina adhabal qabr.
Amin.
Wa qina adhabad dunya.
Amin.
Wal mamat.
Amin.
Wa min sharri fitna masihid dajjal.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Mashaallah jamani, raha si raha. Inshallah zoezi linaendelea. Nafikiri tunaona Dabelize bado anamalizia malizia kabisa kule mwishoni, kama mnavyoona kwenye runinga hii, akimalizia zoezi hili la kuwapa watoto wetu yatima zawadi ya pesa na zawadi ya pipi insha Allahu taala. Mwenyezi hao wote tayari. Haya, tuna mia kubwa kama mnavyoshuhudia Al Huda TV chini ya kiongozi Hamza Mahane. Mwenyezi Mungu aweze kumbarikia na muendeleze katika mambo yake. Tunaendelea vizuri na huku tukimalizia kwa watoto wa kike. Watoto mnaowaona ndugu zangu ni watoto ambao hawana baba wala mama, lakini bila shaka baba yao ni wewe, kila baba wa Kiislamu ambao unaona clip hii, na mama yao ni wewe mama wa Kiislamu ambao unafuatilia clip hii. Kwa hiyo ukiwa na lolote wala chochote, wasiliana vituo kama hivi. Kuna kituo cha kwa Gwema kwa kule Mwalimu Rama, kuna kituo cha Kiange kwa marehemu Bi nani Alia Baby, alafu kuna kituo cha kwa Sheikh Hassan Nyamweru Buyenzi, barabara ya 8. Kwa hivyo hivi ni vituo ambavyo ukitaka address utavipata, na ukiwa na msaada wako unautoa bila wasiwasi, bila wasiwasi hata moja. Mwenyezi Mungu awabarikie Waislamu wote duniani, wa kike na wa kiume. Mashallah, tunakwenda vizuri. Watoto wa kiume, tieni zawadi yenu juu tuone. Tieni zawadi yenu juu tuone. Mashaallah. Hiyo ni zawadi kutoka kwa dada yetu Belize na sponsor zake kutoka Canada. Baada ya watoto kufurahi, kula, kucheza, wamewazawadia pesa hiyo. Mnaona kila mtoto noti ya franga 5,000 na pipi ambayo ni bombo firimbi. Inshallah hata mimi nitaomba ikiwa kuna cheki tabaki na mimi nipate pipi na iftari, itakuwa bora zaidi inshallah. Naona hizi pipi zinafanana kwamba ni tamu kabisa kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mtoto ambaye amepata anasema alhamdulillah na anawaombea dua waliompa inshallah. Sawa jamani? Nani binti yetu mdogo ambaye tutampa maike awaombee dua? Dabelize na wale ambao wanashirikiana naye. Aha, njoo simama uje. Unaona watoto wa kike walivyovaa vizuri. Sio mashehe wa kiume kule kaptula na Messi nyuma mtihani. Unaitwa nani?
Shania.
Anaitwa Shania. Aha, uko kwenye kituo gani?
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Allahumma anta salam.
Amin.
Wa minka salam.
Amin.
Tabarakta ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Allahumma barik Gaberiz.
Amin.
Allahumma barik Gaberiz.
Amin.
Allahumma barik Gaberiz.
Amin.
Allahumma barik Niragira Alia.
Amin.
Allahumma barik Niragira Alia.
Amin.
Allahumma barik Niragira Alia.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Mashaallah, sallallahu alaihi wasallam. Rudi kukaa pale fasi yako na baadaye msafara utakupitua na kukupa inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu mkubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la kheri watoto wetu wazuri ambao mnaotulia na mnafata yale ambao wanawaelekezeni wazazi wenu insha Allah Taala. Na huu ndo msingi madhubuti kwa nyi watoto. Mwe watoto watulivu, watoto wa heshima na adabu, watoto wa kuambiwa na mkasikiliza insha Allah. Mtoto hapashi kuwa mtoto ambaye hasikii, akitumwa haendi, Akiambiwa aache ndo anafanya, akiambiwa afanye ndo afanye. Mtoto wa hivyo sio mtoto mzuri, na nyie bila shaka hamwezi kuwa na sifa kama hiyo. Nyinyi watoto wazuri wa sura na tabia. Mwenyezi Mungu awabariki insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na kubwa zaidi, Mheshimiwa Sheikh Hassan, inshallah katika zawadi ambazo Dabelize na kundi lake la huko Canada waliandaa kwamba baada ya kuwapa watoto, baada ya kwanza ya kula na kucheza, kila mtoto ana haki ya kupata zawadi ya faranga 5,000 na pipi. Lakini kubwa zaidi, kila kituo kiko na kilo 100 ya mchele. Takbir! Alafu vile vile kila kituo kitakuwa na baadhi ya sabuni kwa ajili ya usafi na mengineyo. Takbir! Wallahi Mwenyezi Mungu azidishie kila la kheri dada yetu na mama yake insha Allah. Awape afya na nguvu na kila la kheri insha Allah. Insha Allah. Watoto wetu wa kike mmefurahi mkufurahi? Aya, aliyefurahi atie zawadi yake juu tuone. Tieni zawadi juu tuone. Masha Allah, Masha Allah. Watoto wa kiume mmefurahi mkufurahi? Sote kwa pamoja tumtukuze Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar walillahil hamdu. Mashallah, tunakwenda vizuri na hizi ndo siku zake. Innama hiya ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi ta'ala. Hizi ni siku anasema Mtume za kula na kunywa na kumtukuza Allah. Na ni kweli tumekula pilao na nyama ya mbuzi, tumekunywa juisi na maji, na hivi tunamtukuza Allah subhanahu wa takbir. Takbir! Jamani, raha si raha? Masha Allah, Mwenyezi Mungu abariki sana na aweke wepesi kwa kila jambo, na ajalie watoto wetu mzidi kuwa na mazingira mazuri na afya njema, na wakinge na maradhi makubwa na madogo, na azidi kuwapa nguvu na kuwabarikia walezi wenu ambao wanaowaeleeni na kuwatizama na kuwakagua na kuwachunga insha Allahu taala. Dada yetu Belize kama mnavyomuona anaendelea zoezi la kuwagawia watoto zawadi hiyo, na baadaye inshallah tutaomba kila mtu baadaye sasa tutaomba kila mtoto ataweka pipi yake juu na zawadi yake hiyo ya pesa, ili labda kameramani wetu apige mapicha tupate mapicha ya ukumbusho insha Allahu taala. Nadhani hii mistari miwili yote tayari, moto umeshapata na ile pale moto tayari. Hebu wekeni juu nione, hebu wekeni juu nione. Masha Allah. Haya, dada yetu nafikiri kwa anamalizia malizia katika kuwapa watoto wetu hawa insha Allahu taala. Mawili matatu na mheshimiwa kiongozi wetu Sheikh Hassan, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa tunamshukuru Allah na tumefurahia ujio wako kuja kuungana na sisi ambao kila mwaka tunakuwa hapa kwa ajili ya kuwafanyia sikukuu ya Eid watoto wetu ama yatima, ambao sikukuu hiyo inasimamiwa na mama yetu Bi Hajati Alia na binti yake ambayo ni dada yetu Dabelize kutoka Canada. Wewe kama wewe sawa na msimamizi wa kituo na shekhe miongoni mwa mashekhe wakubwa Burundi, kadhi wa Waislamu, unajisikia aje katika tukio kama hili?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwezo wa kila jambo, mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa utashi wake Allah alituchagua vituo vyetu hivi vitatu vilivyotajwa, nikimaanisha cha Buyenzi, cha Kiyange na Kagwema, akawaelekeza ndugu zetu, dada zetu, hasa mama yetu Niragira Alia na Dabelize ambaye amekuja kuwakilisha kundi lao Canada, kwamba watuchague sisi kuweza kuja kujumuika nao ili watoto wetu waweze kufurahi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na wao pia nawashukuru kwa sababu Mtume alisema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, kimuona kiumbe asiyoshukuru binadamu Kama hawezi kumshukuru hata Mola wa binadamu. Kwa kweli tunawashukuru sana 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 sana. Kulea watoto yatima sio kazi rahisi, na kuwapa kicheko watoto furaha kama hiyo mnayoiona ni jambo linapendeza na lina malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mmefikiria kwamba mjumuike nao kwenye laidi ya leo. Wengine tulikuwa tunafikiria tutawafurahisha watoto vipi na hatuna uwezo kwa sasa, lakini Mwenyezi Mungu amewajalia mkawakumbuka kama gisi mnavyowakumbukaga. Kwa mimi ninadhani ni mwaka wa 3 kama sio wa 4 kama sikujidanganya, huwa mnawaleta hapa, mnawapa watoto zawadi kama hizo, na wakirudia wanakuwa na nguvu sio za kawaida, kiasi hata kwenye masomo wanakuwa wanasoma vizuri. Kwa kweli Mungu nitamuomba kama tulivyokaa nao hapa, atujalie sote tukae nao pia kwenye Firdausi hiyo siku ya mwisho.
Amin. Mashallah, tunamshukuru sana Sheikh Hassan, lakini pia yeye anasimamia kituo miongoni mwa vituo vya mayatima kinapatikana Buyenzi. Ningependa kumuuliza Sheikh Hassan, bila shaka changamoto ni nyingi tunazifahamu, lakini swali ambalo ningependa kumuuliza, katika watoto ambao anawalea, mkubwa wa umri ana miaka mingapi na mdogo wa mwisho wa umri ana miaka mingapi?
Naam, kwa kweli swali lizuri, na kituo chetu kinawalea ni watoto mayatima ndio wanapewa kipaumbele, na kinawalea watoto ambao tunaita ni watoto waliotelekezwa barabarani, kwa lugha nyingine ambao hawana baba wala mama. Kunako kituo chetu kama nilivyoashiria mara nyingi, wapo watoto kama 4 ambao mwa hii dunia ndugu zao ni Waislamu, hawana bibi wala babu wala mjomba wala nani, wapo. Ama mayatima kama mayatima ni kwamba kwenye program zetu tunachukua watoto wa umri wa miaka midogo ni miaka 5, ili tunapokuwa tumemchukua aanze kusoma guardian. Na mkubwa ambaye tunaye kwa mujibu wa kituo anatakiwa kwenye miaka 16 ndio mwisho au ameshatoka kituoni, lakini kwa sababu tulipendelea tuwalee mpaka wamalize, mkubwa anaowashinda umri kwa sasa yuko na miaka 22 na ameshamaliza chuo kikuu. Tuko na watoto ambao mpaka mwaka 2024 ambao wamemaliza chuo kikuu ni watoto 6. Alhamdulillah, na hao 6 hawaishi kituoni, tunawapangia sehemu ya nje kwa sababu sheria ya Wizara ya Mshikamano hairuhusu watoto kama hao wakae kituoni, lakini kwao ni pale ndio wanakula, na wakiugua kama kawaida bado tunawatibisha hivyo. Kwa hiyo changamoto ziko ni nyingi kama nilivyouliza. Changamoto ya kwanza ni binadamu wenzetu tunaoshirikiana, maana kashfa ni nyingi. Kuna wale wanafikia kusema kwamba mayatima ndio wanatulea sisi walezi, lakini hayo hayatuambii kitu, kwa sababu mti wenye matunda kila siku ndio unapigwa mawe. Hiyo ni ya kwanza. La pili, Mtume alisema ana wakafili yatim kahataini fil janna, hadithi ambayo wengi wanaijua. Mimi na yoyote atakayemlea yatima tutakuwa peponi hivi, akaashiria Mtume. Hii hadithi utaielewa vizuri ukiwalea watoto, ukiishi nao kwenye kituo au ukiishi nao walikuwako, lakini yuko chini ya usimamizi wako, ndio utaelewa. Kwa kweli ni watoto ambao wanahitaji kuwasamee mara nyingi, wanahitaji huruma, kuwafuatilia mara nyingi, kwa sababu kila anapokuwa amekosa anachohitaji, hata ikiwa ni kalamu, la mwanzo anafikiria, anasema labda baba angekuwa nisingepata ile tatizo. Na hauwezi kuishi duniani isipokuwa tumitihani mitihani tupo. Kwa hiyo wanahitaji uangalizi wa hali ya juu kwa kweli, ndio maana Mtume aliashiria kitu kama hicho. Alafu la tatu ni kwamba huwa wanaugua na maradhi yanapokuja huwa hayana taarifa, na kuna wakati yanakuja hakuna pesa na hautajikausha, inabidi umpeleke hospitalini. Hapo ndo panakuwaga wakati mwingine uzito, na wanafikia wanalazwa. Kwa hiyo inalazimika pia wale wa vijana wetu wakubwa wakubwa tunakuwa tunawabadilisha katika kulala nao kwa mganga, kitu kama hicho. Lakini alhamdulillah, niseme namshukuru Mwenyezi Mungu na ninawashukuru Waislamu kwa ujumla. Wanaelewa mawaidha ambayo msikitini tunawapa na kwenye madarasa, hasa inapofikia misimu kama hii, misimu ya Ramadhani, haki zao wanazitekeleza ipasavyo, alhamdulillah. Na hata ikiwa na wakati mwingine tukizidiwa, huwa kuna wale ambao tunawapigiaga masimu kwa heshima yao, hatuwezi kuwataja kwenye viona mbali, lakini wanakuwaga ni wepesi kuweza kutekeleza kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu aweke baraka katika maisha yao na familia zao kwa ujumla.
Mashaallah. Tunashukuru sana. Swali la mwisho Sheikh Hassani, nadhani kama ulivyosema hakuna mtu ambaye anajitosha. Kuna mambo mengi ambayo yako nje ya uwezo wenu nyinyi kama wasimamizi wa vituo, lakini pia nadhani mtakuwa mnahitaji misaada mingi kutoka nje ya uwezo wenu nyie. Neno la mwisho kwa dada yetu Bi Belize pamoja na kundi lake, unawaambia nini na unawapongeza kwa njia gani na kuombea dua?
Kwa kweli kundi hili ingawa jina sijalihifadhi vizuri, lakini linalopatikanika Canada na mara nyingi linataamal na Hajati Niragira Alia kwa hapa, hasa kwenye masikukuu, wana mengi mazuri wanayofanya, kama hilo ambalo umeashiria kilo 100 kwa mimi umenizaa kilo 100 kwa mimi umenizaa. Nadhani ukitazama vijana wangu kidogo wanaonekana ndo wamejaajaa, niseme hivyo, na watoto wa kiume wanakula zaidi ya watoto wa kike. Watoto wa kiume wanakula zaidi ya watoto wa kike. Mimi ninapiga ni kilo 13 kwa siku za mchele kwenye time moja. Kwa hiyo hapo kilo 100 hapo tayari nimeshaona nina siku zangu ambazo sio chini ya siku 6 7 amba wiki nzima watoto watakula. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli ombi langu ni kwa vikundi vyote vya Kiislamu vyote, na hasa hiki ambacho kinawafanyia haya kila mwaka. Kwanza Mungu awazidishie, alafu wafikirie wapanue, kwa sababu hawa watoto wanafurahi kunako vitu kama hivi, lakini pia wanafurahi kunakokua wakati ule hata masomo yanapoanza. Kuna mwaka alhamdulillah waliwahi kupewa makae, nakumbuka na kundi hili yalitusaidia sana sana tena sana. Na mwezi wa 9 ni karibu hapa, nadhani tayari wako mitihani hivi. Kwa hiyo watufikirie pia hicho, kama Mungu atawafungulia vifaa vya shule, ni gharama nyingine inakuwa inatusumbua sana kubwa. Halafu yengine madogo madogo, mimi nadhani kikubwa tuombeane dua. Mungu akipokea na kitia baraka, bila shaka itakuwa ni vyepesi. Nimalizie niseme kwamba majukumu ya kuwalea mayatima ni majukumu ya kila Muislamu. Kwa hiyo kama sisi tumechukua nafasi ya kusimamia, ni fardhun kifaya, ni faradhi ya kutosheleza, kwa maana kila Muislamu kwa kile atakachowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe nje ya nchi, ndani ya nchi, kwa kweli wawe ni wepesi kuweza kulitekeleza hilo. Mungu aweke baraka kwa sote.
Mashaallah. Mashallah, tunamshukuru sana Sheikh Hassan. Tutakuwa tumeishia hapa leo, kama nilivyofahamisha ni tarehe 17 Juni 2024 tukiwa hapa Jardin Public katikati ya jiji la Bujumbura kwa ajili ya sikukuu ya Eid ya watoto wetu yatima vituo vitatu chini ya ufadhili wa Dabelize kutoka Canada na mama yake Bi Hajati Alia na kundi la Dabelize kutoka Canada. Hii ni Al Huda TV na mimi ni Muhammad Kanjali. Tutaomba watoto wote.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu mwezi wa kila jambo, mwingi wa rehma, aweke baraka katika maisha yetu, aweke baraka katika watoto wetu, aweke baraka katika mayatima wetu, aweke baraka katika uhai wetu, awajalie mayatima wetu waweze kuwa viburudisho kwenye macho yetu, atujalie na sisi sote tuweze kupata baraka za wazazi wetu. Mola wetu tunakuomba ya Rabbal Alamin, kama tulivyokaa hapa, utujalie siku ya mwisho tukae pamoja na Mtume Muhammad katika pepo yako ya Firdaus. Mwenyezi Mungu nakuomba kila aliyochangia moja au mbili ili kuwaridhisha na kuwafurahisha mayatima hawa ya Rabbal Alamin, ninakuomba thawabu watakazopata ziwe ndio nzito kwenye mzani wao wa mema siku ya mwisho. Ya Rabbal Alamin, hiki walichojitolea ajalie iweze kuwa ni sababu ya wewe kuweza kuwaridhia duniani na kuweza kuwasamehe kwa yale wanaweza kuwa wamekosea. Ya Allah, tunakuomba mayatima wetu hawa wote wajalie uweze kuwalinda na maradhi machafu yasiyokuwa na dawa. Tunakuomba ya Rabbal Alamin wape afya njema, uwafungulie vifua vyao na vichwa vyao waweze kuelewa mafunzo ya shuleni, wazidishie akili darasani, wajalie ya Rabbal Alamin waweze kuweza masomo, wajalie ya Rabbal Alamin wakuwe na waweze kuipenda dini, washikamane na mafunzo ya dini. Ya Rabbal Alamin wajalie na wenyewe waweze kukua, waweze kujilea na waweze kulea wengine. Ya Rabbi, ulitupa Uislamu bila kukuomba, tunakuomba tuthibitishe kwenye Uislamu mpaka tutakapokufa. Ya Allah, usitufishi sote isipokuwa umeturidhia. Tunakuomba utupe mwisho mwema na utujalie Rabbal Alamin Firdaus iwe ndiyo mafikio yetu. Ya Rabbal Alamin, watoto wetu tunakuomba uwapanulie, wape riziki inayowatosha. Hakika wewe ndio Razaku na mruzuku unayemtaka bila kuhesabia. Tunakuomba ya Rabbal Alamin wape riziki itakayowatosha na uweze kuwapa afya iliyokuwa njema. Weka amani ndani ya nchi yetu, wape nguvu na uwezo viongozi wa nchi yetu ya kuweza kukabiliana na kila anayetaka kuvuruga usalama wa nchi. Kile ambacho ni kheri wape uwezo wa kukiona ili wakitekeleze kwa niaba ya maraia wote. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba utujalie tuweze kuipenda dini yetu, tuweze kumpenda mtume wetu, tuende kuishikamana na Qur'ani. Wape uwezo watoto wetu na mabinti wetu mayatima waweze kusoma dhikri sana na waweze kuwa miongoni mwa mahufadhi wa Qur'ani.
Ya Rabbal Alamin, wajalie ya Rabbal Alamin wao na sisi tuweze kuipenda dini na mafikio yetu yaweze kuwa ni pepo ya Firdaus kama tulivyokuja kwa usalama. Mola wetu, tunakuomba sote uturejeshe nyumbani kwa usalama, na hasa hao mayatima wetu wanaokwenda Kagwema walinde barabarani, wafikishe kwa usalama, na wale wanaokwenda Kiyange ya Rabbal Alamin walinde barabarani, wafikishe kwa usalama, na wale wanaokwenda Buyenzi walinde barabarani, wafikishe kwa usalama, na hasa dada yetu Belize aliyotoka mbali huko ya Rabbal Alamina, ambaye alitoka Kanada, kapanda gari, kapanda ndege, kafika hapa. Tunakuomba ikifikia kurejea umrejeshe kwa usalama, na waliobakia katika kundi lake huko ya Rabbal Alamina pia uwalinde wao na familia zao, kisha wote kwa pamoja uwajalie kwenye kundi lao washikamane na wafanane na wafaane, wavumiliane kwa yale wanaweza kuwa wanatereza kama binadamu. Wape mshikamano kati yao, wafungulie milango ya riziki, wenye uzito tia wepesi, wenye maradhi ya Rabbal Alamina wape shifa. Hichi walichokifanya Rabbal Alamina jalie iweze kuwa ni sababu ya kufunguliwa kwao kunako dunia, na uwajalie waweze kuipata akhera. Mola wetu, tunakuomba pia mauti wa Kiislamu waliotangulia kwenye haki, weka nuru katika makaburi yao, na ujalie kaburi zao ziweze kuwa katika mabustani ya peponi. Mola wetu, tuhurumie kwa huruma wako, usituadhibu ya Rabbal Alamin. Unapotujaribu tujalie majaribio unayokuwa umetupa tuweze kuwa na subira, na utulipe malipo yaliyokuwa mema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.